Yes, mtazamaji wa DM News, leo tuko kwenye maeneo ya Kijitonyama na kama unavyoona nyuma yangu ni kwenye chuo cha mitambo na teknolojia ambapo kinapatikana hapa ndani. Tumekuja kuzungumza na wataalamu au mkuu wa chuo mwenyewe ili kutueleza chuo hiki wanafanya shughuli gani na utaratibu ukoje. Sasa twende ungana na mimi ili nikupeleke ukamsikilize yeye mwenyewe.
Kwa majina naitwa Asia Nyuda Ntembo, ni mkuu wa chuo cha Institute of Heavy Equipment and Technology. Kwanza kabisa kipekee naishukuru serikali kwa kuwezesha kuweka mazingira mazuri kwa sekta binafsi kuweza kushirikiana na serikali katika ujenzi wa taifa letu. Chuo cha mitambo kilianzishwa mwaka 2016 kwa malengo ya kuzalisha vijana katika fani ya mitambo pamoja na ufundi wa mitambo. Kama tunavyojua nchini kwetu kuanzia 2015 kurudi nyuma hakukuwa na chuo rasmi au maopereta wengi wa mitambo au mafundi hawakuwa wanapita katika mfumo rasmi wa elimu, kwa maana kwamba kupita shule na kufundishwa. Wengi wanajifunza mtaani au wanafundishwa kuna wenzao na vyovyote vile. Lakini kwa kuliona hilo, kwa hiyo tukatumia fursa hiyo kushirikiana na serikali katika kuanzisha hiki chuo cha mitambo, lakini ili kuweza kuisupport serikali kwa sababu imekuwa pia na yenyewe inafanya miradi mbalimbali ya kimkakati, na miradi ya kimkakati haiwezi kwenda bila kuwa na madereva mahiri wa mitambo na mafundi mahiri wa mitambo. Mitambo hii inatumika maeneo mbalimbali ya migodi, bandari, viwandani na sehemu mbalimbali ambazo zina uhitaji wa mitambo. Kwa hiyo na chuo chetu kimebobea walimu mahiri, mainjinia mahiri kabisa katika hii fani za mitambo waliosoma ndani ya nchi lakini nje ya nchi, na wamefanya kazi pamoja na migodi kwa muda mwingi kabisa. Kwa hiyo tuna walimu wabobezi, kwa hilo hatuna shaka nalo. Lakini pia napenda kuongelea kwa wananchi wote kwa ujumla, wanatakiwa kutumia fursa hii ya uwepo wa chuo hiki, nadhani ni kwa East Africa, kinachojishughulisha na uendeshaji wa mitambo yote kabisa, kuwaleta vijana ili waweze kutumia fursa ya chuo hiki, waweze kujifunza na tuweze kusaidiana pamoja, waweze kupata fursa ya kujiajiri wao kama wao, lakini pia kuweza kusaidia serikali miradi iweze kwenda kwa wakati uliopangwa, kwa sababu tunajua operator mahiri au fundi wa mitambo mahiri kutakuwa hakuna breakdown za mashine na itasababisha miradi iliyopangwa, mfano mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta uende kwa katika muda uliopangwa, kwa sababu kunakuwa hakuna kuharibika kwa mashine mara kwa mara, breakdown. Wanaotumia hivyo vyombo wanakuwa wanauelewa jinsi ya kuvitunza vyombo hivyo. Kwa hiyo natumia fursa hii kuwaomba wananchi waweze kuleta vijana hapa, na bado kuna uhitaji mkubwa sana. Lakini pia kwa takwimu zilizopo toka imeanzishwa 2016 tuna wanafunzi takribani wahitimu 1500 hadi kufikia mwaka huu, lakini kati ya hao wasichana ni wachache mno. Kwa hiyo pia nikielekea siku ya, kwa sababu tunaelekea maadhimisho ya siku ya wanawake, ni waombe wanawake wachangamkie fursa za mitambo, na migodi imekuwa inatoa kipaumbele kwa watoto wa kike hasa wanawake katika kujifunza taaluma hii ya mitambo. Na sifa ili mtu aweze kujiunga katika kozi hizi za mitambo, kwa short course tunahitaji Mtanzania anayejua kusoma na kuandika, kwa maana kwa udereva wa mitambo awe na vitambulisho vinavyotakiwa ambavyo akishafika hapa tutamjulisha. Kwa long course lazima awe amemaliza form 4, ufundi wa mitambo lazima awe amemaliza form 4 na awe ana pasi za form 4 kuanzia pasi 3 za form 4, huyo atakuwa ana sifa za kujiunga na ufundi wa mitambo. Mihula ya ratiba zetu za mwaka mzima ziko kama ifuatavyo. Kwanza kuna hao mafundi wa mitambo ambao wanasoma kozi za muda mrefu, wao tunaanza usajili mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 11 kila mwaka, kwa maana wao wanaanza Januari. Baada ya hapo mpaka mwezi wa 12 ndio mwisho wa kupokea, Januari watu wanaanza darasa. Lakini pia kuna maopereta wa mitambo, wao tunapokea kila mwezi, kila tarehe 1 ya kila mwezi tunapokea maopereta wa mitambo, kwa sababu kuna mtambo wa mwezi mmoja kama forklift, kuna Kuna miezi 2 na kuna mitambo ya miezi 4. Kwa hiyo kila mwezi tunapokea wanafunzi wapya na usajili huo unaanza kwenye kila tarehe 10 mpaka tarehe 30. Tarehe 1 ni kwa ajili ya kusoma. Na forms zinapatikana katika tovuti yetu ya chuo. Unaweza ukafanya usajili wa online moja kwa moja, kila kitu chako ukasubmit pale mpaka risiti za malipo kwa online, na sisi huku tukapata taarifa zako. Lakini pia kama huwezi hauko vizuri zaidi kwenye mambo ya mtandao, ukafika hapa chuoni kwetu na tutakusaidia kwa ajili ya kujiunga. Kwa hiyo tuna kozi hizo za kila mwezi wa 12, kuanzia mwezi wa 9 usajili unaanza kwa hizi kozi za muda mrefu, lakini kuna kozi za hizi muda mfupi ambao kila tarehe 10 usajili unaanza unamalizika tarehe 30. Chuo chetu kimekuwa kinasaidiana na serikali. Kama nilivyowaambia, mwaka huu tumepewa wanafunzi 75 katika branch ya Dodoma. Wanafunzi hawa wanajifunza mafunzo ya ufundi, ambapo mafunzo ya ufundi mitambo kama tunavyofahamu, ambao ni ya muda mfupi ya miezi 6. Kama tunavyofahamu, mafundi wa mitambo wako wachache. Kwa hiyo watakapotoka hapo moja kwa moja, kuna mtu anaweza kaanzisha sehemu yake mwenyewe, kwa hiyo akawa amejiajiri kwa namna moja ama nyingine. Kuna watu wataenda kwenye makampuni mbalimbali na kwa magereji mbalimbali ambapo wataweza kufanya kazi hizi na kujiajiri kwa urahisi zaidi, kwa sababu soko la mitambo bado ni kubwa sana, kwa sababu kuna miradi mingi ya kimkakati tunaona kuna watu wanatoka nje kwa ajili ya kwenda kuifanya kazi. Kwa hiyo badala yake watafanya vijana wetu wa Kitanzania ambao ni wazawa. Badala ya kutoa operators wa mitambo au mafundi kutoka nje, labda South Africa mara nyingi wanatoka huko au Australia, watafanya vijana wetu wenyewe hapa. Kwa hiyo tunaisaidia kwa namna moja serikali, vijana wanapata elimu ya kuweza kujiajiri wenyewe kutokana na ufundi wanaopata hapa. Wito wangu kwa migodi yote mikubwa na midogo iliyopo Tanzania, kama unavyofahamu nchi yetu imebarikiwa kuwa na migodi mingi, lakini sio kwa migodi peke yake, kwa wenye viwanda na makampuni mbalimbali wanaomiliki mitambo. Mitambo ni vyombo gharama sana. Mitambo ina gharama kubwa sana. Kwa hiyo ili kuendelea kufanya vyombo vyao viwe salama na kuzuia ajali mbalimbali, lazima wahakikishe watu wanaohusika na hii mitambo, kwa maana madereva wa mitambo, mafundi wake wana elimu kweli kweli, ili waweze kulinda na kutunza vyombo hivi. Lakini sote tunafahamu pia kumekuwa kuna ajali za barabarani mara nyingi zinatokea, au ajali huko kwenye migodi inayosababishwa na hii mitambo, inasababishwa na madereva au watu wanaotumia vyombo hivi wanakuwa hawajapita katika mfumo rasmi, kwa hiyo wanakuwa hajui nini afanye. Kwa hiyo na vinakuwa vinasababisha ajali kwa kiasi kikubwa, na ajali ya mitambo ikitokea, yani hakuna tunasema sijui kuna majeruhi, ni vitu vyote, kila kitu kinakuwa kimeharibika kuanzia mtambo wenyewe. Kwa mimi wito wangu kwa migodi hii, watumie chuo chetu kama wazawa au watumie platform ya local content tuweze kufanya training kama tunavyoshirikiana vizuri na migodi mbalimbali wamekuwa wakituita. Kwa migodi ambao bado hawajashirikiana na sisi kwa mafunzo, tunaomba watutumie na sisi tuko tayari kwa wakati wowote kushirikiana nao. Maombi yetu ya kujiunga na chuo chetu yanapatikana katika website yetu ambayo ni www.ehet.ac.tz, ambapo mtu anaweza akafanya application zote, akapata taarifa zote za chuo mpaka ile final anavyofikia kwenda kufanya malipo, akafanya kupitia online. Kama kuna mtu ambaye hayuko vizuri kwenye masuala ya mtandao, basi atafika katika branch yetu mojawapo, aidha hapa main campus Dar es Salaam ambao tuko Kijitonyama opposite na kanisa la KKKT Kijitonyama, au Dodoma Nala Mizani, karibu na Mizani pale, au jirani zetu Dekas, chuo cha udaktari cha Dekas pale, tuko karibu nao kwa Dodoma. Lakini mambo mengine yote yanapatikana katika mitandao hii ya kijamii. Tuna Instagram ambao ni ehet_tz.
EHET imetuletea zawadi moja ambayo inahusika na masuala ya ufundishaji wa mitambo. Kwa kwenye nyanja ya ufundishaji wa mitambo na teknolojia, leo tumewaletea teknolojia ya kifaa ambacho kinasaidia kuwapa ujuzi, kuwaongezea uzoefu vijana wetu, hasa tunakiita simulators. Simulators ni mfano wa mashine ambayo si mashine halisi lakini na uhalisia 100%, ambayo hii inamjengea uzoefu Kijana Mtanzania yoyote ambaye anaitumia, ili atakapofika kwenye mashine basi awe ana uzoefu na asiwe na uoga wa kuitumia hii mashine. Tunajua hizi mashine ni gharama kubwa sana zinauzwa na zinahitajika utaalamu mkubwa sana. Kwa kwenye namna ya kufundisha, sisi kama IHET tumejikita kwa ajili ya kuweza kumpa uzoefu na kuweza kuondoa ajali. Maana yake hii mashine ikipata ajali na wewe operator ndio upo mule ndani, unaweza ukafariki au ukaumia ukapata kilema cha maisha. Kwa hiyo ili kuweza kumjengea uzoefu kijana au mwanafunzi, basi tunampitisha kwenye hichi mfumo huu wa kisasa kabisa ambao kwa nchini kwetu ni mgeni na ni mpya, ila sisi kama IHET tumebahatika kuwa nayo ambayo inatusaidia kwa ajili ya kuweza kuwapa uzoefu vijana wetu. Kwenye mfumo huu una uratibu wa aina mbili. Kuna namna ambavyo operator au mtu akikaa akiangalia hii mashine yake anaona ni yupo ndani ya kibini kama huyu ana operate mashine kweli. Lakini hii kwa jinsi ya kumjengea uzoefu ina uwezo wa kumuassess katika kila nyanja ambayo anaitumia. Maana huku kwetu usalama ni very, yani ni kitu cha msingi sana kwenye usalama. Kwa hiyo hii ina assess katika nyanja zote katika usalama, itamuassess kwamba kuna operation fulani aliikosea ndio maana akasababisha akagonga maybe, au amedondosha mashine kwenye kipindi anapandisha kwenye road au kipindi anachimba mashine ikapinduka. Kwa hiyo unakuta yenyewe inafanya assessment kwa namna yote. Kwa hiyo inamueleza kwamba hapa amefanya tukio moja mbili tatu ambalo hakupaswa kulifanya. Endapo kama angelifanya kwenye mashine halisi, basi hiyo mashine ingeweza kudondoka. Kwa hiyo ina maana chombo hichi kipo kwa ajili ya kumjenga katika uzoefu, pia na kuweza kumkosoa katika nyanja ambapo anavyozitumia, ili akienda kwenye mashine halisi asiwe na changamoto yoyote.
Kwa majina naitwa Franki John Mjuni, nipo hapa Iheti nasomea mitambo. Kama unavyoona hapa nyuma yangu kuna mtambo wa hydraulic excavator na mimi ni mmoja wapo wanafunzi wa hydraulic excavator. Na nipo hapa tangia Januari na kozi yetu inachukua muda wa miezi 2. Na kwa taratibu za kichuo kuna ambao watakuwa sisi tunavyomaliza wanaingia wengine. Na chuo chetu cha Iheti ni chuo bora sana, wanafundisha vizuri na kwa vitendo pia. Kama unavyoona wakati unaendelea kujifunza kuna vitendo kabisa ambavyo unavifanya mwenyewe kabla hujaingia site unakutana navyo hapa hapa chuoni kwetu. Na kitu kingine ambacho naweza kutoa nafasi au na ushauri kwa watu wengine, kwa sababu sisi sasa hivi tunaelekea Tanzania ni ya viwanda, na kama vijana tunatakiwa tuwe tunajishughulisha, tuwe na fani nyingi nyingi tofauti, na katika fani mojawapo ni hizi fani za mitambo na mashine. Unakuta kabisa kuna baadhi ya viwanda mtu mzungu anatoka kwa ajili ya kuwekeza na anakuja yeye mwenyewe kutumia huo mtambo. Kwa hivyo Iheti wanatoa hiyo elimu ya mitambo na udereva na mafunzo yote ya kujikimu na kujilinda kazini na viwandani pia. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana ambao wapo mtaani waje hapa kwa ajili ya kujifunza Iheti, wako vizuri sana na wanatoa elimu iliyokuwa bora katika kiwango kinachostahili sana.
Naitwa Kulwa John Magige, nimetokea Morogoro kuja kusoma hapa chuo cha Iheti. Nimekuja kusoma mafunzo ya operation of excavator. Kiukweli nimevutiwa sana na mafunzo ya hapa Iheti. Mwanzo nilivyomuona mwanamke akiendesha hii mashine nilitamani sana, na ilikuwa kipaumbele changu, na hatimaye Mungu amenisaidia nimefikia kwenye hatua hii. Niko fresh, yani asiogope mtu yoyote. Mwanamke unaweza mashine yote hapa. Kuna kreni, kuna motor grader, kuna forklift, kwa chochote kile wanawake tunaweza.
Tulikuja katika ofisi za chuo cha mitambo na teknolojia ambapo tulikuja kuzungumza na mkuu wa chuo juu ya mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala mazima ya chuo, na hakuna shaka amezungumza mambo mengi kuhusiana na chuo hiki cha mitambo, lakini kubwa zaidi amewataka wazazi kuleta vijana wao kwenye chuo hiki ili waje kupata maarifa na hasa maarifa ya mitambo. Kama unavyojua kwamba nchi yetu imebarikiwa kuwa na maeneo mengi.
Ya migodi. Kwa hiyo na vijana wengi wamejikita kwenye maeneo hayo. Sasa chuo hiki kinazalisha wataalamu hao kwa maana ya kuendesha mitambo mbalimbali ambayo inatumika kwenye nyanja tofauti tofauti. Kwa hiyo tumekuja kuzungumza naye na kwa kweli ameweza kuzungumza mengi. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la Kijitonyama kwenye chuo hiki, ni afisa masoko, nyuma ya kamera Prosper Rutayuga.